Wa Kabila kwa namna ambavyo mmeuliza maswali, mmetoa ushauri. Naomba muwarudishie wateja maji yao ili mnapofanya testi ionekane na kwa wateja yanafika. Na mwenyekiti, nikuombe usimamie hili.
Labda mheshimiwa, mimi hilo nilipigana nalo sana, lakini na
Kituo chetu cha afya hapa kinaonekana hakijatengenezwa vizuri, lakini ukianzia Nyanguge, nadhani ulikuwa na maana ya kuanzia Magu penyewe kwenda Kahangala, kwenda Lugeye, kwenda Nyanguge, kwenda Kisesa, pote kuna kituo cha afya. Na mimi nimeikuta kituo cha afya cha Kahangala. Mimi hapo ndipo nilipozaliwa. Lugeye hakukuwa na zahanati. Mimi nimezaliwa kituo cha afya Kahangala, maana yake nimekikuta. Kituo cha afya cha Nyanguge mimi nimekikuta, nimekuwa tu nikakikuta kipo. Kituo cha afya cha Kisesa kilijengwa mwaka 2000. Mabina alipokuwa diwani alianza kujenga kituo cha afya Kisesa. Wakati huo kulikuwa na zahanati inaitwa Seketule. Kwa hiyo alijenga kituo cha afya cha Lugeye. Shigi ni shahidi na wengine, nimejenga mimi nikiwa diwani. Hatukuwa na zahanati ya slope, abamayo abo balifungola tone twabeja kajambido akakwifungolelo kopendo. Kwa hiyo kulikuwa hakuna zahanati ya maana. Nilipokuwa diwani mwaka 2001 nilianza kujenga, nikajenga kituo cha afya. Tena nilianza kujenga wodi, nilifanya harambee, nikatafuta wazawa wote wa Lugeye wakachangia, tukajenga kituo cha afya tukakamilisha. Hapa Kabila kituo cha afya kilikuwepo, kilianza kikajengewa chumba cha upasuaji. Kwa hiyo vituo vyote vya afya Kahangala, Lugeye, Nyanguge, Kisesa kulikuwa kuna jengo bati Lugeye. Tumeomba tena vituo vya ukarabati vitatu, Kabila, Nyanguge na Kisesa, kwa maana ya utaratibu wa serikali. Niombe watu wa Kabila, msipokee maneno ya kuenezwa tu ambayo hayana sababu. Tutakapopata fedha na wataalamu wenyewe wa wizara ndio wanaopanga kituo gani kikarabatiwa kwa sasa. Diwani alikuwemo, diwani wetu anajua fedha wala hazikuja kwenye halmashauri, fedha zimekwenda moja kwa moja kwenye vituo vya afya. Kwa hiyo niwaombe tu ndugu zangu wa Kabila, mvute subira, na tunatafuta watu wa Aga Khan walikuwa wanakuja kuboresha kutengeneza wodi ya kina mama, tunawasubiri nao wakija wanaweza kutusaidia hapa Kabila, lakini serikali bado ina mpango wa kuendelea kukarabati vituo vyake vya afya kama ambavyo nimewaambia. Sasa mheshimiwa diwani wenu amerudi CCM na tutashirikiana naye kuhakikisha kwamba lazima tunaboresha maendeleo Kabila. Kabila oye! Barabara, ndugu zangu, barabara lenu hili kutoka Magu mpaka Mahaha ni kilomita 58. Wataalamu, mainjinia wanasema kuliumba barabara kilomita moja ni milioni 25. Kuliumba barabara kilomita moja ni milioni 25. Zidisha mara 58, tunatafuta bilioni karibu 10 na. Kwa hiyo hela zinazohitajika ni nyingi. Kwa hiyo barabara hili usitegemee kwamba litakuwa barabara bora asubuhi jioni. Ehaha ele barabara ele tokasuma kabale mwaka ehaha na pande kile hela Jacob ejo kwandeje nkaya kwiza nkungulu aliona lekaja Ahang'waka lekobili yachage nkungulu mpaka shishani olo nobeja nokaja nosuma lekobili yachako kwengere nkaya okujemako nakwifulana nali. Kabila oye! Iyo naliyomba pye bakoshete ya mgiti etohitajia katochi yang'ana pye. Alafu ele barabara ele ekisheria kileta kelwa gari ja tani 10, lakini ekegari jilebete jaba nase bise chilebo cha tani 30 mpaka 30 na kino uko chilemeja. Kwa ndugu zangu, ninaomba mnielewe, ninaipenda Ndagalu, ninawapenda watu wa Ndagalu, ndio maana ninarudi kila mwaka. Ningekuwa mbunge mwenye matatizo nina hayagekele babale bipira na tocha akako ivya habe ngolo yo bipa okajoko jahoy yaya habe ngolo yo bipa okajoko jahoy tebecha kawebele nechena naliza ile bele kwa nipende nafasi Uteko konile alisema ataleta fedha kwa ajili ya elimu bure. Leo wananchi wa Kabila hakuna mzazi anayedaiwa ada. Huo ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Nechena na madarasa kokolile kwa sababu bange wayobisagabana. Hiyo ni kazi ya rais. Tunapoifanya hiyo tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Serikali hii, rais ameanza kujenga reli ya kiwango cha kimataifa inaitwa standard gauge ya kutumia umeme kutoka Dar es Salaam Mwanza. Tutakuwa tunatumia masaa 7 tu, haijawahi kutokea. Ni kazi ya Chama cha Mapinduzi na imeanza kujengwa Dar es Salaam Morogoro, Morogoro Dodoma, tayari wakandarasi wapo. Dodoma Tabora, Tabora Mwanza, wanatafuta wakandarasi. Nchi hii kihistoria haijawahi kununua ndege. Nchi hii kihistoria haijawahi kununua ndege. Kwa hiyo rais, ndege tulizokuwa nazo tuligawana nchi tatu, Kenya, Uganda na Tanzania, na zenyewe tukazimaliza. Amenunua ndege 7 kwa ajili ya kuchochea uchumi. Uchumi wote duniani hurahisishwa na usafiri. Ndio maana ameanza na usafiri wa anga na usafiri wa nchi kavu wa kujenga reli. Anaposema nchi ya viwanda inategemea usafirishaji wa malighafi. Kwa hiyo anajenga Stiegler's Gorge. Unayoamba Stiegler's Gorge tutiyelelwa. Ango mlenelelwa. Kana yo malo shomi kahanze ango anajenga mtambo wa umeme wa kuzalisha umeme wa kuzalisha kwa maporomoko ya maji ya mto Ruvu. Umeme ule ukikamilika, tunajenga kwa hela zetu za ndani. Umeme ule ukikamilika utachochea ukuaji wa uchumi, kwa sababu hata bei yake itakuwa ndogo na tutakuwa na umeme wa kutosha, tutauza na nje ya nchi. Ndio maana anasema lazima tuwe na viwanda. Niwaombe watu wa Kabila kwamba tumepata rais wa mfano, tumepata rais wa mfano Afrika. Obasanjo aliyekuwa rais wa Nigeria, rais mstaafu, amekuja Tanzania mwaka jana kwa ajili ya kuja kutazama Rais Magufuli, kwamba tumepata rais wa mfano Afrika, na mataifa mengine yanamhitaji kumuona Magufuli. Kama mnasoma kwenye mitandao, kama mnasoma kwenye mitandao, ni rais wa awamu na rais wa aina yake. Naomba tumuombee wa Tanzania, naomba tumuombee wanakabila, naomba tumuombee rais wetu kwa kazi kubwa anazozifanya. Kwanza hizo yako mataifa yapendezi, kwa sababu tukijitegemea mataifa hayapendi tujitegemee. Lakini pia amebana watu mafisadi na wote waliokuwa wanapola rasilimali zetu. Huyo ndiye rais wa karne hii ambaye Watanzania wanyonge mlikuwa mnamhitaji. Tumwombeeni. Halafu batukubali rais wa namna hiyo duniani. Kwanza sijawahi kusikia kiongozi yote duniani Kusema kwamba mimi ni sadaka ya wananchi wangu. Rais Magufuli mmemsikia karibu mara tatu anasema yeye ni sadaka ya Watanzania. Nani yupo aina hiyo? Anakubali kufa kwa ajili ya watu. Tumwombeni, tumwombeni. Kama ni mbegu za viongozi duniani wa aina kama Magufuli zimebaki chache sana. Nola tukipima abatola hake kotoria kubilaisi onto na chambo cha kuipimela mnyoyo hapo to batisha madoro.
Ukishaona kundi kubwa lenye akili zote kama mnavyowaona kwenye meza hii, halafu nataka tu baki wewe kama kihamba pembeni. Mnaona jinsi ugumu ulivyo, si ndio? Kwa hiyo Kabila ninawapenda sana. Sasa kwa safari hii, kwa kuungana kwangu na timu kubwa hii, mimi nina uhakika ninaanza kuona matatizo ya Kabila yanaisha. Yanaisha. Na Mheshimiwa Mbunge, ni kuahidi wananchi hawa miaka ile 30 uliyoisema, baada ya mimi kurudi walianza kuniambia kule, mweleze mbunge sasa aongeze hiyo 50 badala ya 30. Hawa walisema hawa. Na wananchi wangu niliambiwa niwasalimie. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninawapenda sana. Kabila oye! Asante.